Leo nataka niwaambie ndugu zangu, unajua haya maisha ukikaa vibaya utakuja ujute baadaye. Kwa sababu gani? Jipiga picha, jiulize ndani ya maisha yako unaelekea wapi, umetoka wapi? Maisha hapa duniani haya tunayoyaona ni ubatili, japo lazima ufanikiwe, lazima ustawi, kwa sababu matunda utakayoyatengeneza hapa ndo hayo hayo utakayoyapata mbinguni. Ndio maana Mungu anasema utavuna ulichokipanda. Ndio maana mimi ninachotaka nikwambie kwamba mbali na kufanya yote, lakini Mungu awe namba moja. Utatajirika, lakini Mungu awe namba moja. Utastawi, lakini Mungu awe namba moja. Hata kama unapitia changamoto kwenye maisha, Mungu awe namba moja. Unajua, huwa nakaa na tafakari maisha ya hapa duniani, naona leo upo unakwaruzana na huyu, unachukiana na huyu, unapigana na huyu, inafikia hatua unakata tamaa, unakuwa na woga na wasiwasi. Lakini hayo yote yanatokea kwamba yakutenganishe na Mungu. Lakini leo ukianza kuishi na moyo wako kuwa mweupe, moyo wako bila kubeba kinyongo, kisasi, bila kumchukia mwanadamu yeyote, hata kama watu wanakosea, nakupa uhakika utageuka mtoto wa Mungu na Mungu ataanza kukutumia kwa viwango vingine. Maisha yako unahisi kulipiza kisasi, kuwachukia watu, kukorofishana na watu, muda mwingine kuwanenea watu mabaya kwamba ndo unajilipiza. Lakini malipo yoyote yanayoenda kimwili yana madhara kiroho. Lakini malipo yoyote au maombi yoyote yanayoenda kiroho yana faida kimwili. Watu wengi wanahisi kwamba vita yetu ipo kwenye mwili. Ndio maana watu unashangaa, unawachukia watu, unawabebesha kinyongo, unapigana, unagombana, unapambana kimwili. Ndugu yangu, unajichelewesha. Mapambano ya sasa yapo kiroho. Ndio maana sasa hivi una uwezo wa kuota ndoto. Unapoota ndoto, jua yale mapambano kwenye ndoto, vita inayotokea kwenye ndoto, ndoto unayoiota ndo maisha yako halisi kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo unayoyaishi kwenye ulimwengu wa mwili ni fake, ila yanayotokea kwenye ulimwengu wa roho ndo original. Ndio maana watu wengi kwa nini wanapigwa bila kujua? Unashangaa unaumwa, unashangaa unateseka, unashangaa unapata hasara. Hayo yote unakuwa umeshajulishwa kwenye ndoto, lakini kwa sababu hatujui na hatufahamu tunatembea gizani. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Leo nataka acha kujilaumu, acha kujihukumu, acha kujiona mnyonge. Kaa mbele za Mungu, mwambie Mungu, nahitaji kukusikiliza, nahitaji kusikiliza sauti yako, nahitaji kupata ndoto, nahitaji kuona maono, nahitaji, kwa sababu hiyo ndo haki pekee ya kuaksesi taarifa za Mungu wako. Ni mbaya sana una Mungu lakini haupati taarifa yoyote. Ni mbaya sana kwamba una baba yako lakini baba yako hawasiliani na wewe. Piga picha ya kawaida tu, una mzazi alafu hamwasiliani kwa namna yoyote, au amekublock au amekutenga. Hivi unahisi nini maisha yataendaje? Kwa lazima tufikie hatua turudi kwenye uhalisia wa kimaisha kwamba Mungu wetu wa mbinguni anahitaji kuzungumza na sisi, na sisi yafaa ni haki yetu tuzungumze naye. Kwa nini tunakosa hiyo? Lakini ukisoma Ayubu sura ya 33 mstari wa 13 na 15, nataka nikuoneshe jinsi Mungu alivyosema. Kwa muda mwingine tunajikuta sisi tunajikosesha haki ya kumwambia Mungu, Mungu nahitaji kuongea na wewe, Mungu nahitaji unijulishe kama ulivyosema, kwa sababu Mungu ametoa njia za kuwasiliana naye kwa njia ya maono na kwa njia ya ndoto, na watu wengi wanaota lakini hatujui maana ya ndoto, lakini pia tunaota alafu tunahisi shetani ndo anatuotesha. Ndugu yangu, tuache kufanya kazi ya Mungu ya kishetani. Hapo ndipo sasa tunakuwa tunajitoa kwenye uwepo wa Mungu, tunaurudisha kwa shetani, kitu ambacho ni hatari sana kwenye maisha yetu. Ndio maana hapa nataka nikuelekeze jinsi Mungu anavyowasiliana na sisi, na kila siku anafanya, lakini kwa sababu sisi hatuna masikio, hatuna macho, hatuoni. Ndio maana watu wangu wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii, wanapua lakini hawanusi. Hayo yote ni maandiko matakatifu. Ukisoma Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 anakuambiaje? Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Muda mwingine unasikia sauti ya ndani inakwambia usifanye kitu fulani, au muda mwingine unaota kitu unamwambia fanya moja mbili tatu, lakini unapuuza ndoto.
Muda mwingine unaweza uone, lakini hata kuomba huwezi, hata kufunga huwezi, hata kumwambia Mungu, kusoma maandiko huwezi. Hiyo ni hatari sana kwenye maisha hapa duniani. Kumbuka tunakoelekea hatukujui, lakini yupo Mungu. Ameshatuahidi, ameshasema kwamba nyumbani mwa Baba kuna makao mengi. Yasingekuwepo ningewaambia. Huyo Yesu anawaambia watu. Kwa na wewe nataka nikwambie mtu wa Mungu, leo tuanze kumtafuta Mungu. Mungu anatuongelesha kila siku na anatuambia sisi kila siku na anatupa utabiri wa maisha yetu kila siku na anatujulisha kila kitu kabla na baada na tukiwemo kwenye situation. Ndio maana hapa anasoma hivi, anasema hivi kwamba kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali, katika ndoto. Unaona, Mungu ananena katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito huajiliapo watu. Kwa usingizi unapokuja, Mungu anaongea na sisi kupitia ndoto na kupitia maono katika usingizi kitandani. Na alafu 16 anasemaje? Ndipo huyafunua masikio ya watu. Kwa Mungu hutosikiliza akikufunua kama hutopitia ndoto au maono. Hizo ndo njia Mungu amezungumzia. Lakini kuna njia nyingine ambayo ni ya sauti. Una uwezo wa kuwa umekaa ukasikiliza sauti inakwambia au inakuonya juu ya kitu fulani. Hayo yote yanakuwa ni maono ya Mungu ya kuhitaji uweze kutambua ni nini ufanye. Ndio maana Mungu anasemaje? Ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Kwa Mungu kila siku anatufundisha, lakini sisi hatuelewi. Ndugu zangu, nawaomba tuanze kumtafuta Mungu. Tupende kusoma maandiko. Unaposoma maandiko, Mungu anazidi kukupenda kwa sababu unakuwa unaongea na Mungu kupitia maandiko. Mungu yupo kwenye maandiko matakatifu, Biblia. Usisome tu kama pressure, soma kwa ajili ya kuelewa, kutafakari na kupokea chochote unachokihitaji kupitia maandiko matakatifu. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Mungu wa mbinguni anawapenda kuliko kawaida. Ndio maana kila siku anawasiliana na nyie kupitia ndoto na kupitia maono, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.